Mwanadamu, tusifichane, uko na matatizo, umegubikwa na shida mbalimbali, mabalaa yamekuzunguka, matatizo, haujui ukimbilie kwa nani. Umeenda kwa madaktari wakakwambia hatuna solution, hii magonjwa yako hatujui tutaanza kuitunza namna gani. Pengine umeenda kwa wafumu, wafumu wakakupatia dawa zote, lakini kondisio zake ukawa umezitekeleza, lakini hakuna mafanikio. Umezunguka kwa psikologi wa kushauria utafanya nini kutokana na matatizo ambayo uko nayo duniani. Umezunguka sehemu zote, umekosa solution ya matatizo yako. Na kuuliza siku ya leo, je, umekaa chini ukaifungua kitabu cha Allah tabaraka wa taala pale aliposema ya kwamba ma farratna fil kitabi min shay, hatukuacha chochote kile isipokuwa tumekiandika ndani ya Qur'ani, kitabu ambacho Allah amenadi anasema kitabu la raiba fi, kitabu ambacho hakina mashaka ndani yake. Je, umetafuta solution katika kitabu kama na hicho? Au ni wewe ni katika wale ambao waliona walikata tamaa, wakaona hakuna solution zaidi ya kujiweka kitanzi, wakatia kamba kwenye shingo yao, wakajitoa roho yao, wakajiua kwa sababu ya kukosa solution. Wengine wakaingia wakatafuta barabara ile yenye magari nyingi na mamoto mbalimbali, wakajiweka katikati ya barabara ili wagongwe wakufe kabisa, kwa sababu matatizo yamewapita ndani ya vichwa vyao. Je, umekosa nawe solution kama Muislamu, ukaipekua kitabu chako ambacho ni Qur'ani ukakosa solution, ndugu yangu Muislamu? Au umekosa solution mpaka ukawa unaandika ma internet ukaandika ukasema, unauliza huku na huku, munijulishe tatizo fulani nitafanyaje ili nipate unafuu. Kwa nini haukufungua kitabu cha Allah tabaraka wa taala uone barua ambayo Allah amekupatia ndani ya Qur'ani? Allah anasema nini? Kwanza, jambo la kwanza ambalo linatibu tatizo lako, Allah anasema katika suratu Talaq ya kwamba waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Kamata kartasi, andika ya kwamba jambo la kwanza, solution ya matatizo ambayo unaipata katika dunia, unakosa mume we mwanamke, unakosa mke we mwanaume, unakosa pesa, unakosa sijui utulivu wa maisha ya kidunia, hauna utulivu wowote ule, unakosa kazi. Basi Allah anakuambia kwamba atakayemwogopa Allah, Allah atamjalia solution katika matatizo yake ya kidunia. Yaj'al lahu min amrihi yusra, Allah atamjalia katika mambo yake yawe mepesi kabisa, mepesi mno. Manake siri, solution ya matatizo yako ni kumcha Allah tabaraka wa taala, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Solution ya kwanza ile. Kama umekosa kutulia, basi ujue ya kwamba Allah anasema ndani ya Qur'ani ya kwamba ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, tekelezeni, eleweni ya kwamba dhikri ya Allah, utajo wa Allah, kumtaja Allah kila wakati ndo kunaleta utulivu wa moyo, wala hakuna cha dawa eti ya wakunyishe dawa ya usingizi ndio utapata utulivu wa moyo. Wakikupatia ile dawa ya usingizi, ukiamka unakumbuka matatizo yanakupita tena kwenye kichwa chako mpaka unachanganikiwa tena. Solution ya pili ni cha Allah tabaraka wa taala. Solution ya tatu ni kutoa msamaha kwa kila anayekukosea. Ndo solution ya tatu ya kuleta raha na furaha katika maisha yako. Allah anasema katika Qur'ani ya kwamba fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu biamrihi, samee, yasahau yale yaliyopita mpaka Allah alete mambo mengine katika mapenzi yake subhanahu wa ta'ala. Na jambo la mwisho ni ile ukimcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia matokeo katika mambo yako yote unayoyafanya katika maisha yako. Maanake solution ya maisha ya mwanadamu ili aweze kufanyikisha katika mambo yake ni kumcha Allah tabaraka wa taala, kumtaja Allah tabaraka wa taala, kuwasamehe watu.